Kuhuzunishwa, tutegemee pia kuna kipindi cha kupata furaha iliyo nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hupandwa kwa machozi, lakini unapokwenda kuvuna unaonaje? Unaonaje? Unapofikia mbegu chini, roho inauma kweli. Kule kwetu vijijini, wakati tunataka kuandaa mbegu, tunaandaa mbegu nzuri. Tunaandaa kama ni maharage, unachagua maharage mazuri, tunaita nyamuhanga. Unajua nyamuhanga? Ni maharage ambayo ni mazuri, ili kwa sababu unategemea kuvuna mavuno mazuri, unafukia mbegu iliyo njema. Hauwezi kupanda tu mbegu mbovu mbovu afu ukatazamia mazao mengi. Huwezi. Huwezi kabisa. Ndio maana wanasema hupandwa kwa machozi, lakini saa ile imefika ya kwenda kuvuna, mtu anafurahia, anapiga na mbuzi, anaangalia shamba lake, maana linapendeza. Lakini ungemuona mwanzoni wakati anafukia mbegu, ungeutazama uso wake na moyo wake unasema nini ndani yake, ndipo ungejua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema hivi, mbegu huwa inabaki hali ile ile kama haitafukiwa chini, ikaoza, ikanuka, kisha ikaota. Usipoifukia chini haiwezi kubadilika, itakuwa ni ile, maana haiwezi kuongeza kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezi kuongeza kitu. Maana kwa nini alisema vile? Wayahudi walienda, Masadukayo walienda kwa Filipo wakamwambia tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda kwa Andrea akasema, mwambie Yesu hawa watu wanataka kumuona. Mwambie wanataka kumuona. Waambie hivi, mbegu isipooza, isipofukiwa chini, ikaoza, hubaki hali ile ile. Alimaanisha nini? Maana yake ni kwamba saa hii mnataka kuniona mimi, hamwezi kunijua mimi ni nani saa hii. Subirini msalabani, ndipo mtajua ya kwamba mimi ni nani. Haleluya.
Amen.
Sasa angalia kilichotokea baada ya Yesu kufa na kilichotokea pale. Yule mlinzi aliyekuwepo pale alisema hivi, kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kitu gani ameona? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kweli huyu ni mwana wa nani? Alikuwa ni mwana wa Mungu kabisa. Kwa hiyo hata kama tulishindwa kumwamini, lakini kwa kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe nguvu nyingine tena ya kuinuka. Kama tumekata tamaa kwenye huduma, tuinuke kwa upya. Tumwambie Yesu, tumekata tamaa kwa kweli, kama Elia alivyokuwa amekata tamaa. Pamoja na miujiza aliyofanya, lakini bado alionekana kukata tamaa, akajitakia kufa mbele za Mungu. Inawezekana unapowatazama watoto wako huoni kitu mbele, hutegemei kitu kwao, huoni kabisa. Lakini kila siku na mara nyingi napenda kusema, katika hali yoyote wewe sema acha iwe nini?
Nuru.
Acha iwe nini?
Nuru.
Acha iwe nuru tu. Katikati ya giza wewe acha iwe nuru tu. Katikati ya kijito kukauka, acha iwe nuru tu. Katikati ya mambo kutosogea mbele, acha iwe nuru tu. Umeishiwa karo, unataka kwenda chuo hamna msaada, acha iwe nuru tu. Bwana atatokeza msaada mahali ambapo hapana msaada. Bwana atafanya njia mahali hapakuonekana njia. Bwana ataonekana anatengeneza mazingira ambayo yalionekana ni magumu, lakini Bwana atarahisisha na mambo yataenda, nitainuka tena kwa upya na mambo yangu yatafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.